Yanga timu pekee kwenye Champions League msimu huu. Yani kesho vichwa vya habari viko vingi unajua. Ukiwa mhariri wa gazeti unaweza ukaamua kuamka asubuhi ukasema Yanga yachukua milioni 50 za mama au Yanga peke yake ligi ya mabingwa Afrika. Yaani unachagua mwenyewe ukiwa mhariri. Wala Azam wamefungwa mbili eh?
2-0.
Ya, wamejitahidi.
Hapo
Dua hazijafika dua zenu ambao usema baada ya mechi.
Tulikosa muda.
Na unasema umejitahidi?
Tulikuwa tunaruka sana pati tukasahau kuwaombea. Wallahi. Si mliona kwa hatukuomba eh? Tulipanga tuombe saa 12 lakini mzuko ukawa umepanda, tunacheza sana tukawa tumesahau. Kubwa watakuwa wamejifunza. Maana ukisema kuteleza sasa hivi itakuwa ameanguka. Maana ukiteleza, ukiteleza, ukiteleza mwisho wa siku unakuwa ushazoea kuanguka. Kwa hiyo mwisho wa siku watakuwa wamejifunza kwenye mianguko yao. Next time inshallah.
Unaweza kusema kwamba haikuwa level yao.
Unafiki kazi sana. Najikaza mno yani kutokuwasema.
Unatamani kuwasema.
Hebu nafsi yangu tu isiuzike. Bwana tumefurahi. Tumefurahi kubaki wenyewe Champions League. Tuliwaambia kuna tofauti ya kusajili wachezaji wa kuwapa matokeo Champions League na kukusanya wachezaji kwa ajili ya kugombea nafasi ya pili. Leo wamejionea wenyewe. Wamesajili wachezaji wengi wa nafasi ya pili ya ligi kuu. Unafiki usinipeleke motoni, nimefurahi.
Champions League haikuwa level yao.
Haijawahi kuwa level yao shirikisho wala Champions League. Level yao ni nafasi ya pili. Wamejitahidi, zilikuwa zifike 3 4 she. Wewe PR akiwa kwao unajua moto wao.
Na mahoro pale.
Sisi Mapinduzi tulipigwa 3, mmesahau nyie? PR walitupiga 3 Mapinduzi. Mimi unafiki bwana usije ukanipeleka motoni bure. Hivi Ibwe alienda ani Rwanda?
Ameenda. Na ameukagua uwanja.
Basi Ibwe ndugu yangu, kamera iko wapi niangalie? Hashimu Ibwe. Tulivyoenda Rwanda kuna mtu pale nipitie pale. Angalia tayari.
Pale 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 Rwanda.
Angalie Rwanda pale uwanja ule wa nyuma akaangalie tayari ili tujue kama tunaanza kutuma Pampers au tunatuma mafuta.
Ambapo pale ulipita wewe. Kwa hiyo ndio
Bao moja, assist 4.
nimefurahi.
Na hapo Chama amezeeka. Unajua kuna watu bwana, kuna watu wakati tunamsajili Chama wakaanza. Kwanza huyo mzee tukaambia sizitaki mbichi hizi hizo.
Ndio.
Wakaenda. Kwanza Chama huko alipo hana furaha huko. Chama sasa ambaye ni mzee na ana stress. Assist 4, kamba moja. Walitoa mchezaji wa maana kweli kweli kwenye timu yao, Clatous Chota Chama, wakaenda kupigwa VPN kule Ivory Coast. Na ninawaapia kwa Mwenyezi Mungu, mwezi huu si unaisha wa 8, ukifika mwezi wa 10 kauli hii mtaisikia kutoka kwenye kinywa cha shabiki mmoja wa Kolo kwamba tunamisi sana Clatous Chota Chama. Leo nawatamkia hapa, kuna shabiki mmoja wa Kolo haitafika mwezi wa 10 hatamka kauli hii kwamba tunamisi mno Clatous Chota Chama.
Wanasema ni duka kaka.
Goat. Unajua maana ya goat?
Greatest of all time.
Mbuzi. Mtu anajua sana mpira sana. Na Yanga tulimchukua kwa ajili ya shughuli kama hizi. Unataka kufuzu, njoo tuongezee quality tuende mbele.
Na Yanga hii unaionaje Yanga hii?
Nimechoka kushangilia. Yaani sisi mashabiki waga tunachoka kushangilia eh.
Yanga hii unaifananisha na timu gani yoyote?
Labda useme Real Madrid au Barcelona yani. Kwa sababu mtu unapigwa na burudani unapata.
Ushafika huko tena? Ukiachana na matokeo, kitu gani ambacho kimekuburudisha na hujutii kuwa sehemu ya watu ambao walikuja uwanjani, hujutii kiingilio chako, hujutii gharama zako ambazo ulizipoteza kuja kuangalia mechi hii?
Burudani. Burudani ni kubwa, alafu mwalimu amekichanganya kikosi sasa sisi wenyewe alituvuruga yani. Unajua tulikuwa hatuelewi. Mpaka tukawa tunapiga kelele kwamba hatutaki utani, weka vyuma tuwapige tuondoke.
Mnaenda hatua inayofuata, hatua ya raundi ya kwanza. Una matumaini gani kuelekea mchezo huo? Mnacheza na CBE ya Ethiopia.
Kila anayekaa mbele atapigika tu. Yaani anayesogea mbele atapigwa kama ngoma. Sisi hatuna shida.
Barafu barafu.
Stop. Uwanja si ndio huu shehe? Tunakutana, kila anayekaa mbele atapigwa, sisi hatuna shida.